Kwa lugha za kwenye vibanda umiza ni kwamba Yanga wameibipu Simba na Simba wakapiga kweli. Hivi karibuni kulikuwa na tetesi kwamba Yanga imenasa kiungo Peter Banda aliyekuwa anakwenda Simba na kufanywa kuhaha kwa saa chache wakimsaka kumrejesha kwenye himaya yao kabla ya juzi mchana kumsainisha Msimbazi. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umekaa karibu na sisi kwa kusubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi hebu fanya hivyo alafu mshirikishe mwenzako, mwambie hii ni Talent Online TV. Tunaambiwa Simba wa mafia sana yaipora beki Yanga afichwa da. Naam, ni kwamba kitendo hicho kiliwakera Simba na wakaanza kejeli mitandaoni kwamba tutapiga kwenye mshono. Usiku wa kuamkia jana wakamshusha nchini beki mkongomani HENNOCK INONGA Varane ambaye Yanga walishamtumia mpaka tiketi aje da. Kilichotokea ni kwamba meneja wa beki huyo ambaye wakati akipokea tiketi ya Yanga ghafla akapokea simu ya tajiri mmoja wa Simba na kishika uchumba kikaingia kwenye simu sekunde hiyo hiyo, na akasisitizwa kwamba tunamtaka huyo mchezaji haraka sana Dar es Salaam. Lakini ili kudhibiti zaidi mawasiliano yake na Yanga akachukua na simu yake akaipiga pini asiweze kuwasiliana na yeyote kutoka Tanzania mpaka alipotua nchini akiwa hajui hata anakokwenda kusaini. Yanga walikuwa katika hatua za mwisho kabisa kumleta Inonga, na kama sio beki huyo mwenye rasta kuchelewa ndege basi kupitia gazeti la Mwanaspoti linafahamu kwamba angetua sambamba na mshambuliaji Fiston Mayele ambaye kasha saini Yanga miaka miwili. Habari zinasema hata cheti cha corona alichokuja nacho Simba alilipiwa fedha na Yanga, ambapo mpaka jana walikuwa hawajui amefikia wapi, lakini wanawasiliana na wakala wake ili alipe gharama za tiketi, visa na corona walizomtumia aje Jangwani akakubali, kisha baadaye akaingia mitini. Inonga kutua Simba ni kama Simba imekumbuka kiporo chake, kwani wakati mabingwa hao wakisaka nyota wa kuongeza katika ligi ya mabingwa Afrika CAF msimu uliopita, beki huyo aliwahi kukaribia kusaini kwa wekundu hao, lakini ishu ikawa mkwanja. Lakini vile vile alikuwa anataka kucheza fainali za mataifa Afrika kwa wachezaji wa ndani ya CHAN. Simba ilikuwa ikimwinda beki huyo mzoefu na mwenye umri mdogo, kwani matarajio yao ni kufanya maajabu kwenye michuano ya kimataifa inaanza Septemba 11 mwaka huu. Hatima ya mshambuliaji Meddie Kagere na beki Pascal Wawa iko kwenye hatihati, kwani mmoja wao lazima aondoke kupisha nafasi ya Inonga na mwingine anayetua karibuni. Habari zinasema kwamba Kagere huenda akapelekwa kwa mkopo APR ya Rwanda kama itaweza kufikia dau lake la mshahara. Kagere yupo kwenye mipango ya Didier Gomes licha ya kwamba ni mshikaji wake tokea kitambo. Nifikie hapo niseme sina la ziada kutoka Talent Online TV, ila asante wewe ambaye umesubscribe kwenye chaneli yetu. Kama bado hujafanya hivyo basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme kwa heri.